Tuungane naye mwanahabari wetu Hamisi Suleiman.
Kwa hiyo akaelekeza Wizara ya Elimu sasa wauboreshe mtaala uwe na mahiri ambayo itamjengea ujuzi mwanafunzi, itamjengea maarifa ya kuweza kujitegemea, ya kuweza kuishi maisha ya kila siku mazuri.
Akizungumza muda mfupi baada ya kufungua mafunzo hayo, afisa elimu wilaya Kinondoni Teresia Kiala amesema mwanafunzi ataanza darasa la awali akiwa na miaka 5, lakini pia ataanza darasa la kwanza akiwa na miaka 6.
Mwanafunzi ataanza darasa la awali akiwa na miaka 5, lakini pia ataanza darasa la kwanza akiwa na miaka 6. Na elimu hii sasa itaanza darasa la kwanza mpaka darasa la sita. Darasa la sita atapewa upimaji wa kitaifa ambao sasa sio wa kumchuja na kumtoa nje ya mfumo wa elimu. Utampima kumwangalia kama ana mahiri za kutosha, anaendelea na kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Na akianza kidato cha kwanza atakuwa nasoma elimu ya jumla na elimu ya amali. Amali ambayo itajikita kwenye mfumo wa ujuzi sasa, maarifa. Anaweza kuchonga, anaweza maarifa mbalimbali ambazo zitakuwa kwenye ule mfumo wa amali.
Baadhi ya walimu walioshiriki mafunzo hayo ya mtaala ulioboreshwa wamesema watakwenda kusimamia ili ulete tija na matokeo yaliyokusudiwa.
Mtaala huu ulioboreshwa una mahiri zaidi. Hata ule wa zamani ulikuwa na mahiri, lakini ulikuwa haujajikita zaidi kumwezesha mwanafunzi kutenda. Kwa hiyo tunapopitia kwenye mtaala huu tunaona kwamba mwanafunzi atakuwa yeye ni kitovu cha kujifunza. Ina maana anapokuwa kitovu kile anaibua vitu alivyonavyo. Ule mtaala unamwezesha kuibua yeye ana nini. Alafu baadaye mwalimu anaongezea package kidogo tu, ila tunataka tuone mtoto ana nini na atafanya nini kwenye maisha yake. Kwa hiyo mtaala huu unatuwezesha kutupitisha kuibua kile mtoto alichonacho ambacho kitamsaidia kuendelea kuwa mahiri zaidi kwenye maisha yake.
Huu mtaala unampima mwanafunzi ndo anakuwa main center, yani sio mwalimu ndo akawe main center, kwa sababu mtoto akiwa main center ni kwamba inaturahisishia sisi. Kwa hiyo tunaona ni mafunzo.
Mapokeo ni mazuri na wamefurahia kwa sababu mwanzoni walikuwa na mashaka kwamba wataanzaje mwaka huu na mabadiliko haya, lakini tumeshawawezesha. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri na kazi itakuwa ni nzuri.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.